Yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu.
Kwa majina naitwa Kodraita Abdalla, nasoma shule ya msingi Qurus, darasa la 4. Napenda kushukuru kanisa kunipatia godoro. Nimepata sehemu nzuri ya kulala.
Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni,
Baada ya salamu hiyo, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kukutana hapa leo hii kwa ajili ya kushuhudia kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanywa na kanisa letu wakishirikiana na wadau wetu wa maendeleo ambao ni Compassion. Mtaniwia radhi, sitosema sana kwa sababu mengi yamesemwa na walionitangulia, lakini pia leo nimekuwa na ratiba ndefu sana. Nilikuwa na kikao ofisini, saa hizi nasubiriwa pale Roti ya Kati, nasubiriwa pale Kilimatembo, nasubiriwa tena kule kijiji cha Huduma, na ni maeneo yote ambayo mimi natakiwa kufika kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wanakaratu. Lakini kwa kutambua umuhimu mkubwa wa kazi ambazo zilifanywa na kanisa katika maeneo mbalimbali katika nyanja za kielimu, kiuchumi, afya na kijamii, nikasema na mimi siwezi kuipoteza nafasi hii, lazima nije nishiriki hata kwa dakika 5 ili kuonyesha mapenzi tuliyokuwa nayo kwa taasisi hii ambayo wamekuwa ni washirika wakubwa katika maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Karatu. Niwapongeze kwa miradi ambayo mmekuwa mkiendelea kuisimamia. Kwenye taarifa mmeeleza shughuli ambazo mnazifanya za miradi mbalimbali kwenye masuala ya elimu. Watoto wetu wamekuwa ni mashahidi wakubwa na wamekuwa wananufaika na miradi hii ya elimu, lakini hasa katika upande wa afya watoto hao wamekuwa wakipata huduma, na katika ripoti mmesema pale inapoonekana kwamba tatizo ni kubwa mnawapeleka pale FEMA. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kusikia kwamba watoto hawa mmewakatia bima ya afya iliyoboreshwa au ICHF. Mimi nimefarijika sana kama serikali, kwa sababu maagizo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata huduma za afya. Kila Mtanzania awe kijana awe mzee anapata huduma za afya. Sasa kitendo cha kusikia kwamba watoto hawa wamelipiwa bima za ICHF kwetu sisi kama serikali ni pongezi kubwa, na nitoe wito kwa taasisi nyingine ambazo zinalea watoto kuwaandikisha katika ICHF iliyoboreshwa ili waweze kupata huduma kwa ukaribu zaidi, kwa sababu inapotokea mtoto huyu ameumwa ni usiku, sehemu ya kwanza ambayo atapata huduma ni pale zahanati ilipo kwenye kijiji chake, na baada ya hapo kama itaonekana kwamba tatizo lake ni kubwa, ndipo madaktari watatoa ushauri wa kupelekwa kwenye ngazi nyingine ambayo inayohusika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hilo. Lakini pamoja na hayo, leo hii tumekuja kushuhudia ugawaji wa magodoro kwa ajili ya watoto hao.
vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni.
Kwa majina naitwa Christopher Ibrahimu, ni mlengwa kwenye mradi huu wa Kitalu Nyumba. Kwenye huu mradi tuko walengwa 28, 27. Kwenye huu mradi tulikuwa tunalima kilimo cha mboga mboga, tumelima hoho na nyanya. Na kwenye huu mradi baada ya kumaliza shughuli zote, tulipovuna tuliuza yale mazao, na kwenye yale mazao tulipouza, ile faida tuliyopata tuligawana, kila moja alinufaika. Mimi nilinufaika na nimepewa mbuzi wa maziwa, mbuzi wawili kupitia huu mradi wa mboga mboga, na wenzangu wengine pia walinufaika kila moja na Mradi wake. Kwa hiyo kupitia huu mradi nimepata mradi mwingine ambao utaninufaisha mimi na familia yangu, mradi wa mbuzi wa maziwa. Ninashukuru uongozi wa kanisa pamoja na kituo cha huduma ya mtoto hapa kanisani, ambao kwa ujumla ndio waliotuwezesha sisi kwa ajili ya kupata huu mradi na tukauendesha vizuri, baadaye tukagawana faida na baadaye faida hiyo imetulenga sisi pamoja na familia zetu. Tunapenda kuwashukuru sana, wabarikiwe.
Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah.
Shalom, shalom mpendwa, kwa majina yangu ninaitwa Petrolina Emmanuel Pareso, ni mzazi wa Evans Emmanuel. Ni miongoni mwa wazazi ambao watoto wao wanapata huduma katika kituo cha hapa kanisani KKKT. Na mimi ni miongoni mwa wazazi ambao watoto wao wamenufaika kwa mradi wa kuku. Tumepata mradi wa kuku mwaka jana mwezi wa 5, na kutokana na mradi huo tumepata vifaa vya ujenzi wa banda la kuku, ikiwepo mabati, mbao, simenti, tofali. Na baada ya kukamilisha ujenzi wa banda tumepokea kuku 50. Ninafurahia huduma kwa ujumla na ninaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waendelee kutizama jamii kwa ujumla na wengine waweze kupata huduma kama jinsi ambavyo mimi na wenzangu 21 tumenufaika katika mradi huu wa kuku.
Wala mateso, sina wasiwasi tena, nipitapo uvuli wa mauti.
Kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel John Silas, ni mratibu wa kituo cha maendeleo ya kijana na mtoto, kipo chini ya kanisa la KKKT ushirika wa Qurus, jimbo la Karatu, Dayosisi ya Kaskazini. Huduma hii ya mtoto, kituo hiki kimeanzishwa tangu mwaka 2017 mwezi wa 6. Tulianza na watoto 200 walioko katika mazingira magumu, ila kwa wakati huu tunawahudumia watoto 246. Kanisa la KKKT liliingia ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania kwa ajili ya kumhudumia mtoto aliyeko kwenye mazingira magumu, na tunawasaidia jamii na watoto kwa huduma mbalimbali. Shirika pamoja na kanisa wanawasaidia watoto hawa pamoja na familia zao mambo mbalimbali ya kiuchumi, ya kiroho, mambo ya kiafya katika ujumla wake. Watoto hao wanakuja hapa kanisani kwa ajili ya program siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 8, na wanafundishwa masomo mbalimbali, masomo ya kiroho, masomo ya kiafya pamoja na mambo mengine ya kiakili. Pia watoto tunaowahudumia wanashiriki michezo mbalimbali kwa ajili ya kukuza vipaji vyao. Pamoja na huduma hizo zinazotolewa, kanisa hili kushirikiana na shirika la Compassion limebahatika kupata miradi mbalimbali kupitia andiko mradi ambayo linakwenda kuwasaidia au kuwanufaisha walengwa au familia hizo katika jamii yetu ya Qurus. Tulibahatika kupata andiko mradi, tukachimba kisima cha maji ambayo kwa sasa ndiyo inayotoa huduma ya maji katika jamii na katika mazingira ya kanisa kwa ujumla. Kisima kile kimetusaidia pia kupata mradi wa kilimo cha mboga mboga, mradi wa greenhouse ambayo walengwa 27 ni wanufaika wa mradi huo. Mwaka jana tulipoanza mradi huo wa greenhouse, tulianza kulima hoho pamoja na nyanya na tumeweza kuuza mazao hayo, na kwa sasa walengwa hao wamenufaika na wameweza kugawana faida. Katika faida hiyo, wengine walengwa 13 tumewahudumia ng'ombe wa maziwa, walengwa 12 tumewahudumia mbuzi wa maziwa, walengwa wawili wameanzisha mradi wa ufugaji wa nguruwe kupitia faida iliyopatikana baada ya mauzo yote ambayo ni matokeo ya greenhouse. Lakini pia kanisa hili kushirikiana na shirika la Compassion tulifanikiwa kupata mradi wa ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Mradi huo upo katika nyumba za familia hizo ambayo waliwezeshwa kujengewa mabanda na walishirikiana pamoja na wazazi. Na baada ya mabanda kukamilika, wazazi hao walipewa mitaji kuku 50. Na kwa kuwa tunahitaji uendelevu wa mradi, baada ya kufanya uzalishaji mradi huo wa kuku, wazazi hao wamerejesha vifaranga 50 na tukaweza kuwawezesha familia zingine. Kwa sasa mradi wa kuku umenufaisha walengwa 41. Yaani walengwa 21 walioanza awamu ya kwanza na walengwa 20 awamu ya pili ambao walipokea marejesho ya vifaranga kutoka kwa wale walengwa wa mwanzo. Pamoja na hayo, kanisa linatoa huduma mbalimbali kushirikiana na shirika la Compassion kuwahudumia jamii. Watoto wanaosoma tunawahudumia uniform, yani sare za shule katika ukamilifu, kuanzia viatu, nguo zao pamoja na mabegi ya shule. Lakini pia wale walioko katika mazingira magumu zaidi wamehudumiwa tofauti na wengine. Kwa mfano, wenye changamoto ya vyakula wanapewa mahindi, wengine wenye changamoto ya malazi wanapewa kitanda na magodoro. Tumeendelea kufanya hivyo, na siku ya leo tumeweza kuwahudumia kugawa magodoro 100 kwa kaya 100, na hao ni miongoni mwa wale ambao hawakupata bahati ya zawadi binafsi. Kuna watoto wengine wanapata zawadi binafsi ambayo inatumwa na wafadhili wao. Hivyo tulipopata fungu tukasema hawa ambao hawajawahi guswa kwa namna ya kipekee leo wamehudumiwa kupata magodoro 100. Tunapenda kuwashukuru sana shirika la Compassion International Tanzania kwa jinsi wanavyotusaidia, wanavyoshirikiana na kanisa kuwahudumia wanajamii wa kijiji cha Qurus. Kwa kweli Mungu awabariki sana na tuendelee kushirikiana kumhudumia mtoto aliyo katika mazingira magumu. Asante.
Naitwa Mchungaji Emmanuel Pareso, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Qurus. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hai mpaka siku hii ya leo. Jambo la pili ni washukuru sana viongozi wa serikali, mkuu wetu wa wilaya kwa kufika na kuungana nasi katika zoezi hili la ugawaji wa magodoro kwa kaya 100. Na jambo la tatu ni washukuru pia shirika la Compassion kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana na kanisa katika kuwasaidia watoto walioko katika mazingira magumu. Niwashukuru pia wazazi na walezi kwa kufika katika tukio hili la siku hii ya leo na kupokea kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Wito wangu kwa wazazi na walezi wa watoto ni waombe waweze kutunza vile ambavyo tumewakabidhi ikiwemo magodoro, na ni waombe wazazi magodoro ambayo tumewapa waweze kuyatumia kwa ajili ya watoto wao. Watoto wasilale chini, sasa watoto waweze kulala kwenye magodoro ambayo tumewapa, lakini pia vyote ambavyo tumewapa tunaomba wazazi waweze kuvitunza na kuvithamini.